لا بد من فجر يحين. ومن
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpendo mtazamaji, fa idha da'aita lahu almahabbata ma'a khilafika ma tuhibbu, ikiwa wewe utadai kwamba unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kinyume chako ni kinyume chake kutokana na kile unachokipenda wewe, fa anta dhu buhtani, utakuwa wewe ni mwongo na utakuwa mapenzi yako siyo ya dhati. Moja ya namna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, umpende kuliko nafsi yako, mzazi wako, mtoto wako, kila kitu chako. Ikiwa hivi ndivyo hili ilivyo, billahi alaik, alan wahid idha sab abuk, idha sabba abaka au ummuka au ummaka au zawjataka au ibnaka au sabbaka ant, madha tafal? Utafanyaje? Taghdab, utakasirika. Falimadha lam taghdab lilmustafa sallallahu alayhi wasallam walau marra wa anta tadda'i daiman wa abadan annaka tuhibbu? Limadha lam tanzil minka ad-dumu' hinama sami'ta wa ra'aita anna hunaka man ahana nabiyaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini hata machozi umeshindwa kutoa? على الأقل لماذا ما استطعت أن تصلي ركعتين لله وتشتكي إلى الله وتقول إنما أشكو بثي وحزني إلى الله؟ على الأقل basi hujawahi kutoa machozi. Kwa nini usisali hata rakaa mbili ukasema unamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini idha jaa Rabiul Awwal naraka anta fi الصف الأول تدافع عن الموالد وتدافع عن القصائد وتقول وتقول وتقول. Tunakuona mara nyingi inapofika tu mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6 uko mstari wa mbele katika maulidi mbalimbali. Nia yako ni njema, unampenda Mtume. Kwa nini nia yako iwe njema katika mfungo 6 tu, nia yako si njema pahala pengine anapoguswa, anapochafuliwa, husemi hata chochote, hata kulia, hata kumshtakia Allah, hata kusali rakaa mbili kusema ya Rabbi, hii nakushtakia wewe, hao watu wadhibiti, hao watu na wewe wadhalilishe, hao watu wafishe, waondoke katika dunia hii. La tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Kwa nini huomba dua hii aliyoomba Nabii Nuh alayhi salam? Mpendwa mtazamaji, hili ni moja. La pili, ishara na alama zinazoonyesha ya yule anayempenda Mtume ni tamanni au an yatamanna al-insan law kana hadhara fi hayati, ni mtu kutamani anaposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti ningelikuwa nimemuona. Walidhalika thabata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sammana nahnu ikhwanah hatta istaghrab ba'd as-sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi akatuita ndugu zake, akasema masahaba akasema nahnu lasna ikhwanak ya Rasulullah, sisi sio ndugu zako. Akasema antum bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, lakini ndugu zangu ni wale ambao man hum ikhwanuhu sallallahu alaihi wasallam, kama qal alladhina amanu bihi alladhina habbawhu sallallahu alayhi wasallam wa amanu bihi wattabi'u shari'atahu wa iqtadu bin nabii sallallahu alayhi wasallam wa zayyanu anfusahum bisunnatihi walam yarawhu. Hao ndio waliomfuata, waliomuiga, wakapokea sharia zake, wamejifananisha naye, wamejipamba kwa sunna zake pasina kumuona. Vipi laiti wangelimuona ingelikuwaje? Kwa hii ni mmoja katika namna ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na namna nyingine, an yatamathala al-insan biawamirihi wa an yajtaniba nawahihi, kwamba mtu afate amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ajiepushe na makatazo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma idha iddaita annaka tuhibbu wala tusalli wala tasum wama indak ay din taqul ana uhibbu, hadha iddia walaysa kullu man iddaa Huwa fi sahihin, na sio kila anayedai kitu yupo katika usahihi au yupo katika haki. Ta'si rasula wa anta tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi alqiyasi ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'si rasula wa anta tudhhiru hubbahu, unamasi mtume huku unasema unampenda mtume. La'amri, na apa ya kuwa hadha fil qiyasi baidu, madai yako haya yako mbali sana na kipimo cha kiasi cha akili. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau kama mapenzi yako yangelikuwa ni ya haki kabisa juu ya mtume wako Muhammad, ungelimtii mtume Muhammad, usingelimuasi mtume Muhammad. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mtu anayependa kwa anayempenda siku zote atamtii. Man yutii rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume amemtii Allah. Ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama moja nyingine katika namna ya kumpenda sallallahu alayhi wasallam, nasratu au nasru sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, kunusuru sunna za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kam indak min as-sunan allati ahyaytaha, una sunna ngapi za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulizozuhiwisha? Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia nini ndani ya Qur'ani tukufu katika kutuelekeza na kutufahamisha tumfate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasemaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum, hakika kwa uhakika kabisa, hakika imekuwa kwenu nyinyi, fi rasulillahi, kutokana na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, nyinyi mna mfano mzuri wa kuiga kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ni mfano wa kuigwa. Amekuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ni kiigizo chema. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anatarajia matarajio mema, matokeo mazuri kutoka kwa Allah siku hiyo, na anayetarajia siku ya akhira. Wa dhakara Allaha kathira, na akamdhukuru Allah jalla fi ula kwa wingi kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo mengine anatufahamisha, anatuambia tumfuate mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na yale aliyekuleteni mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni mtume yaacheni. Wattaqullah, na mcheni Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Allah ni mkali wa kuadhibu. Aya zote hizi zinatuonyesha sisi kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyapokea yale aliyokuja nayo na aliyotuletea na kujifananisha naye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnu fi asrina hadha nara ba'd ash-shabab, shabab almuslimin, nasalu Allah lana wa lahum alhidayah. Tunamwomba Allah atuhidi sisi pamoja na baadhi ya vijana wetu wa Kiislamu ambao wamepotea. Nara ba'dahum, tara alwahid yahliq style ala golhum, ananyoa nywele zake style fulani hivi, yaktadi wa yushabbih nafsah biahad laibi alkura, Anajifananisha kwa mmoja katika wale wachezaji wa mpira. Tara alwahid yahliq hina يخليها يعني رقم واحد ووراء، ويخلي قدام كذا بتقول ثعبان يريد أن يخرج من جحره. Utafikiri kama ni nyoka kasimama hapa katikati, anataka kutoka katika shimo lake, kibwenzi. Limadha? Hadha ahabba la'iban wa fariq min ashab alkura, kapenda mtu, walidhalika iqtada bihi وأراد أن يشبه نفسه به، حتى بلغ بعض شبابنا يسمون أنفسهم بأنه رونالدو وبأنه رونالدينيو وبأنه ميسي وبأنه فلان وفلان وعلان. Mpaka imefika sehemu baadhi ya vijana wetu wanajiita wao ni Ronaldo, anajiita yeye Ronaldinho, anajiita yeye ni Messi, anajiita yeye ni Figo, anajiita yeye ni maini, anajiita yeye ni mashavu, anajiita yeye ni masikio, anachukua majina yote ya wale watu anajiita. Kwa nini? Ni kupenda huko. Hubuka shay yu'mi, ukipenda kitu wewe unakuwa kama kipofu, unapenda kukuiga. Amma muhibbu nabii sallallahu alayhi wasallam, amma wenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam daiman wa abadan, tara taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. La yahliquna alliha, hawanyoi ndevu zao, lianna allihya sunna min sunani almustafa sallallahu alayhi wasallam, bal balagha ba'du ulamaina annahum qalu wajib min alwajibat, bali imefika sehemu baadhi ya wanawachuoni wanasema ni sunna miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi yao wakafikia sehemu kusema ndevu ni wajib katika wajib. Humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini hutaki kuvaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini ukimwona mtu wewe umeshindwa, yani mastata'ta an ta'fu lihyatak, falimadha tuharib man afa lihyatah wa anta ta'lam wa tuqirru bi annaha sunna min sunani alhabib. Wewe umeshindwa kuacha ndevu zako, kwa nini basi wapige vita walioacha ndevu, na wewe unajua wazi kabisa hizi ndevu ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mastata'ta an tuqassira thiyabak au izarak, umeshindwa kupunguza nguo yako au kanzu yako isivuke alka'bain, vifundo viwili. Falimadha tadhhak ala alladhi qassara thawbah, kwa nini wewe unamcheka yule ambaye amekata nguo yake? Ala ta'lam anna hadhihi sunna min sunani Mustafa, wa ala ta'lam anna hadha yushabbih wa yaqtadi bil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hujui kwamba hiyo ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hujui kama yule ndugu yako anajifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuvaa, katika kutembea, katika akhlaqi, katika sunna zake zote sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, as-sahaba walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ikafika sehemu masahaba wakawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amri zozote atakazowapa, fanya hivi wanafanya, kaa wanakaa, simama wanasimama, fanya wanafanya, rudi wanarudi. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ardah, thabata, imethibiti ya kuwa annahu idha arada an yaqta fakiha min alfawakih, akitaka kukata tunda katika matunda. Kuna tunda sisi tunaita alhabhab. Akitaka kukata alhabhab anakuja anauliza, kaifa kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaqta alfawakih hinama arada an yakula fakiha, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikata matunda. Wakati kukata matunda si sunna, kukata matunda si ibada, kwamba kata hata ukikata tofauti na alivyokata Mtume upate dhambi, lakini wakataa kujifananisha Mtume katika kila kona. Maajabu haya Na maajabu ya Abdullah ibn Umar, namna walivyopenda kujifananisha na Mtume na kumwiga katika kila jambo. Inshallah usikose kuwa nami katika kipindi kijacho hapa hapa Africa TV. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
دربنا ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما.